Ni Reverend Kigori wa kanisa la AIC Likoni Mlima. Namba yangu ya simu ni 0722886963. Ukitaka kuniona unaweza kunipigia kwa nambari hiyo na tutaweza kuwasiliana. Ujumbe wa leo ni kufufuka kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Katika Marko mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi wa 9, baada ya siku ya Sabato kupita, Mariamu Magdalene, Salome na Maria mama ya Yakobo walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Basi alfajiri mapema siku ya Jumapili walifika kaburini jua lilipoanza kuchomoa. Nao wakawa wanaambiana, nani atakaye tuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Lakini walipotazama waliona jiwe limekwisha ondolewa, nalo lilikuwa kubwa mno. Walipoingia kaburini, walimuona kijana mmoja aliyevaa vazi jeupe ameketi upande wa kule, wakashangaa sana. Lakini huyo kijana akawaambia, msishangae, mnamtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Tazama mahali walipomlaza. Nendeni mkamwambie wanafunzi wake pamoja na Petro ya kwamba anawatangulia kule Galilaya. Huko mtamuona kama alivyowaambieni. Yesu alipofufuka mapema Jumapili, alijionyesha kwanza kwa Maria Magdalene ambaye Yesu alimtoa pepo wa saba. Akaenda akawajulisha waliokuwa pamoja na Yesu, wakiomboleza na kulia. Waliposikia yu hai na Mariamu Magdalene amemwona, hawakuamini. Baadaye pia Yesu aliwatokea wanafunzi wawili waliokuwa wakienda shamba, wakaambia wale wengine, na pia hawakusadiki. Hivi basi tuweni na imani ya kwamba Yesu yu hai mioyoni mwetu na tumwamini kwa imani. Amen. Namba yetu ya simu ya kutuma matoleo na zaka na zabihu ni namba ya Harrison Ngui ambao ni treasurer wetu wa kanisa. Namba hiyo ni 0720 27 811 4. Mungu Baba yetu, tunakushukuru maana wewe ni mwema. Baba, tunaomba ukaweze kuwabariki watu wako katika ujumbe huu ambao Baba nimeweza kuwapatia, wakiwa wanausikiliza, wakiwa mahali walipo. Baba, ninaomba ili neema na baraka zako zikaweze kuwa na watu wako Baba wa mbinguni. Ninaomba kaweze kuwa Baba mzuizi mkuu katika ugonjwa uliosambaa katika dunia nzima ambao umefika dunia yote inaomboleza na kulia kwa ajili ya ugonjwa huu, lakini tunajua kwamba wewe ndiwe kimbilio letu na la uzima wa milele, maana magonjwa yote yanakutii. Baba, katuondolee gonjwa hili ili Baba watu wako wakaweze kuwa na amani, Na ninawaombea ili yeyote katika watu wako Baba wasikaweze kupatikana na gonjwa hili. Naomba yote nikiamini katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.